Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Kwa wale waliokuwa wanafuatilia na bado wanafuatilia historia ya Waafrika wa Amerika wanaopata kuishi huko nchini Marekani, watakubaliana na mimi kwamba mtu mweusi alikuwa na nafasi ndogo sana katika masuala mazima ya sayansi na teknolojia, uchumi pamoja na masuala mazima ya siasa. Lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda, mambo yanabadilika. Yaani hapa Waafrika wanapata nafasi mbalimbali za kwenda huko na kufanya tafiti mbalimbali za kisayansi na mambo kadha wa kadha. Wapo waliofikia hatua hadi ya kuupata uraisi. Hapa anamzungumzia Barack Obama, na wapo wale waliopata mafanikio makubwa ndani ya ardhi ya Marekani. Kwa mfano wakina Marcus Garvey, Rosa Parks, Oprah Winfrey, Hattie McDaniel, Malcolm X, Martin Luther King Jr., Michael Howell na wengine wengi, na kwa wingi wao kamwe nisingeweza kuwataja. Basi hata mkinipa kurasa 5600 na kuwataja kamwe zisingetosha. Makala hii imeandikwa na Joseph Mayuni. Mimi naitwa Ngalima Albashir. Kwanza nikupe taarifa, kama ungehitaji sana uzipate makala hizi kwa njia ya maandishi, basi shuka moja kwa moja kwenye wavuti wake wa historia ya Afrika.co.tz. Hapo utapata historia nyingi sana za kumuhusu Mwafrika. Leo tutamuangazia mwanamke wa kwanza mwenye asili ya Afrika kufanya safari za anga. Naam, kwako huenda likawa geni sana hili, lakini leo ninaomba niutoe ugeni wako kuhusiana na suala hili. Nawaletea makala hii kabambe inayomuhusu Dr. Mae Carol Jemison ambaye aliingia kwenye orodha ya Waafrika wa Amerika kufanya safari za anga. Yaani hapa anazungumzia masuala ya unajimu. Inapata kusimuliwa kuwa Dr. Mae Jemison kwa taaluma ni mwanafizikia aliyekuwa ni mwanamke wa kwanza mweusi kufanya udhahili au udahili wa kupata nafasi ya masomo katika kitengo cha maalum kabisa cha masuala ya anga nchini Marekani. Nazungumzia hapa shirika la NASA. Hii ilikuwa mnamo mwaka 1987. Mara baada ya kupata mafunzo haya, Dr. Mae Jemison alikuwa ni miongoni mwa jopo la wataalam 7 wa masuala mazima ya anga waliopata kusafiri kwenda anga za mbali kwa kutumia chombo kilichofahamika kwa jina la Endeavour ambacho kilikamilisha misheni ya STS-47 mnamo mwaka 1992. Na mara baada ya chombo hiko kurudi nchini Marekani, Dr. Mae Jemison alipata heshima kubwa zaidi, hasa katika yale mafanikio yake ya kupanda huko na kushuka katika ardhi. Na hapo alipata tuzo kadhaa kutokana tu na kujitengenezea historia ya kipekee katika masuala adhimu kabisa hayo ambaye kamwe hayakumtambua mtu mweusi kuwa na thamani na uwezo wa kupanda huko angani. Inafafanuliwa maisha ya awali ya Dr. Mae Jemison yalikuwa ni ya shida sana. Alizaliwa mnamo mwaka 1959 katika eneo la Dakota mjini Alabama.
Na ikumbuke tu, Alabama ni moja ya maeneo ambayo yalikuwa yamehifadhi wa Afrika wa Marekani wengi sana waliochukuliwa utumwani. Baba yake alikuwa ni fundi seremala na mama yake alikuwa ni mwalimu tu, na kwamba alipata kuzaliwa katika familia ambayo ni wafanyakazi kweli kweli. Hapa nawazungumzia wachapakazi, na huo ndio ukawa mwanzo wake wa kwanza wa kimafanikio. Na kwamba hapa alidhihirisha ule usemi kwamba maendeleo ya mtu yanaanzia katika familia yake. Dada yake Mae ambaye ni Ada ni daktari bingwa wa masuala ya watoto, na kaka yake Charles Jemison alikuwa ni mjasiriamali. Wakati Dr. Mae Jemison anatimiza umri wa miaka 3, familia ya mzee Jemison ilihama kutoka Alabama na kwenda mjini Chicago. Kwa miaka mingi sana wazazi wake Mae walikuwa na mstari wa mbele kabisa kuhakikisha watoto wao wanapata elimu ya kutosha. Na hapo ndiyo maana waliamua kuhama Alabama na kwenda kuishi katika mji wa Chicago. Na kwa kipindi chote hiko wazazi wa Mae walikuwa wakimhamasisha sana mtoto wao kusoma masomo ya science, na hawakuwa nyuma katika kumwendeleza kipaji cha mtoto huyo. Hivyo chochote walichopata kukiona katika mtoto huyo walipenda sana kukiendeleza, kwani waliamini ndicho kipaji cha mtoto wao. Na alipokuwa shuleni muda wote Mae alisoma masomo ya science na hasa masomo ya unajimu. Safari ya mafanikio ya baadhi ya watu huwa zinaanzia shuleni. Hilo usinipinge ndugu yangu. Hata wewe mchekeshaji naamini mara nyingi sana ulianzia shuleni. Na moja ya shule ambayo ilimhamasisha sana Dr. Mae Jemison katika masomo ya sayansi ya anga ilikuwa ni Morgan Park High School, ambapo hapo baadaye alifanikiwa kuhitimu masomo yake mnamo mwaka 1973. Alifanikiwa sana kujiunga katika chuo kikuu cha Stanford, ambapo huko alitumia muda mwingi sana kusoma na kufanya tafiti mbalimbali kuhusu sayansi ya masuala ya anga, yaani unajimu. Lakini pia akiwa chuoni hapo aliwahi kuwa kiongozi mmoja wa wanafunzi wenye asili ya Kiafrika waliokuwa wakisoma chuoni hapo katika chuo hicho cha Stanford, ambapo huko pia aliweza kuendeleza vipaji vyake vingine vya kucheza, kuimba na kufanya maonyesho ya jukwaani. Na mpaka kufikia mwaka 1977 Mae Jemison alifanikiwa kuhitimu masomo yake ya shahada ya kwanza. Mae Jemison alifanikiwa kupata nafasi ya masomo tena, na safari hii alijiunga kusomea zaidi masuala ya madawa katika chuo kilichojulikana kama chuo kikuu cha Cornell. Na akiwa chuoni hapo alipata wasaa wa kufanya kazi katika maeneo kama ya Cuba, Kenya, Thailand, Cambodia na maeneo kadha wa kadha, ambapo kote huko alikuwa akikuza ujuzi wake katika masomo ya science. Mara baada ya Mae Jemison kufanya kazi katika mataifa mbalimbali na kujizolea ujuzi na uzoefu yakinifu kabisa, ndipo alipoamua kusimamia ndoto yake kubwa zaidi. Na mnamo mwaka 1985 alifanya maombi ya kujiunga katika shirika la anga lililopo nchini Marekani kwa ajili ya mafunzo ya masuala ya anga. Kati ya wanafunzi 2000 waliokuwa wanafanya maombi walipatikana wanafunzi 15 tu, ambao kati yao alikuwepo Dr. Mae Jemison. Lakini pia alipata matatizo ya kifamilia yaliyopelekea kuhatarisha zaidi kujiunga na mafunzo hayo. Hivyo akahailisha safari ya kujiunga na akaamua kujiunga mwaka uliofuata, yani hapa anazungumzia mwaka 1986, na kuweza kuwa miongoni mwa wanafunzi waliopata mafunzo ya hali ya juu kuhusu sayansi ya anga, yani unajimu. Na ndipo historia iliyoandikwa kuwa Dr. Mae Jemison kuwa mwanamke wa kwanza mwenye asili ya Kiafrika kupata mafunzo katika kitengo maalum cha masuala ya anga cha taifa la nchini Marekani, yani NASA. Shirika hilo maarufu kabisa la masuala ya anga, nazungumzia unajimu, lilipata kuanzishwa mwaka 1960, na kutokana na uwezo wake mkubwa katika masuala ya sayansi, Dr. Mae Jemison alipewa kitengo maalum cha majaribio ya kisayansi kuhusu anga, ambapo katika kitengo hiko Dr. Mae Jemison alifanikiwa kusimamia majaribio mengi sana ambayo yalipelekea mabadiliko makubwa sana katika ulimwengu wetu wa sayansi. Na mpaka kufikia mnamo mwaka 1992, Dr. Jemison alijiwekea historia kubwa kuwa mwanamke wa kwanza mwenye asili ya Kiafrika kupata nafasi kwenda katika safari za anga, na alikuwa ni mmoja kati ya wataalam 7 tu waliochaguliwa kwenda huko angani kutumia chombo cha STS-47. Akiwa huko angani muda wa takriban masaa 190, alifanikiwa kugundua mambo kadha wa kadha ambayo mpaka sasa dunia inayatambua. Lakini kikubwa alipata wasaa wa kuandika vitabu na makala tofauti tofauti, hususan suala la fursa la elimu kwa watoto wa kike hasa wenye asili za Kiafrika, na kuwataka watu watambue thamani juu ya fursa aliyowahi kuipata. Kufuatia mafanikio aliyopata, Dr. Mae Jemison alifanikiwa sana kupewa tuzo za udaktari iliyofahamika kama The Agency Science Technology Awards aliyopata mwaka 1988 na ile ya The 1992 Ebony Black Achievement Awards mwaka 1993 iliyokuwa inafahamika kama The 1993 Dartmouth College Montgomery Fellowship. Na pia aliwahi kuingia kwenye orodha ya wanawake waliopata mafanikio makubwa na ambao wamechangia kufanya mabadiliko katika ulimwengu wa sayansi ya anga. Yaani nazungumzia Gamma Sigma Women ile ya mwaka 1990. Na mpaka kufikia mnamo mwaka 1992 kulitokea shule ambayo ilipewa jina la Mae C. Jemison Academy iliyopo maeneo ya Detroit huko mjini Michigan nchini Marekani. Hakuishia hapo tu. Dr. Mae Jemison hakuishia hapo tu. Pia alikuwa kati ya bodi ya wakurugenzi ya The World Sickle Cell Foundation. Hii ilikuwa kuanzia mwaka 1990 mpaka 1992. Na pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa taasisi kubwa nchini Marekani iliyokuwa inajulikana kama The American Medical Association of Advanced of Science, vile vile and the American Association to Support Research. Pia aliwahi kuwa mwanakamati mashuhuri zaidi wa ushauri ya The American Express Geography Competition na alipewa nafasi kadha wa kadha ya heshima katika moja ya taasisi muhimu sana ya watoto huko nchini Marekani iliyokuwa inajulikana kama The Prevention of Childhood Malnutrition. Maisha baada ya kuondoka NASA, je, aliishije huyu mwanamama wa Kimarekani? Baada ya kumaliza kufanya kazi katika shirika la NASA na kufuatia mafanikio aliyoyapata, alifanikiwa kuanzisha kampuni ndogo ambayo ilipata jina kama vile Jemison Group Company, ambayo pia ilijikita katika masuala ya kusimamia tafiti mbalimbali za kisayansi katika mji wa Dartmouth kwa malengo makubwa zaidi ya kutoa wigo mpana kwa vijana wa kike na wa kiume kuendeleza vipaji vyao katika masuala mazima ya sayansi ya anga. Kwa wengine, Dr. Mae Jemison alikuwa ni mwalimu mkubwa kabisa, na kwa wengine alikuwa ni zaidi ya wanasayansi, na vile vile kwa wengine anakumbukwa na baadhi ya slogan tofauti tofauti kama misemo yake, "Go on and do all you can do and make it the life you want to live." Hayo ni baadhi tu ya maneno ya mwanamama huyu mweusi kutokea nchini Marekani. Hakika anajisifu sana kuwa Mwafrika, kwani naye ni kati ya wanamama waliowakilisha Afrika kwa upande mkubwa sana, hususan katika masuala ya anga. Una maoni gani kuhusiana na historia hii fupi ya mwanamama huyu Mae Jemison kutoka katika familia ya kimaskini mpaka kuwa kati ya watu mashuhuri zaidi wenye kufanikiwa sana sana hapa duniani? Mpaka sasa kaacha legacy yake kubwa sana. Je, una mpango gani wa kuacha legacy yako hapa duniani? Na una mpango gani kuhusiana na maisha yako ya sasa? Na uache historia gani na watu wengine waje kujifunza? Au unataka kuvunja rekodi gani? Unaweza ukaniambia hapo chini na kwa comment nzuri nzuri zaidi. Vile vile unaweza ukampenyezea ndugu yako ujumbe mfupi au ukampendezea zaidi asikilize makala hii kwa kubonyeza hiyo alama ya kushare. Anaweza akapata taarifa hii murua, naye ikamfurahisha, akamwambia na mwenzake, na elimu ikasambaa mbali na mbali. Langu jina naitwa Ngalima Arbashil. Instagram mnanipata kwa kuandika I am Ngalima.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa Wa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.